E bwana, breaking news ni kuhusiana na George Mpole, mchezaji ambaye alikuwa anakitumikia kikosi cha Geita Gold FC. Mtakuwa mnafahamu George Mpole ni mchezaji ambaye alichukua kiatu cha mfungaji bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 2021 2022, akifunga magoli zaidi ya 10 na kuwa mfungaji bora wa ligi ya Tanzania. Na mwisho wa siku Mpole amekuwa mfungaji bora mbele ya Fiston Mayele ambaye alikuwa na goli 16, yeye akiwa na goli 17 ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa taarifa rasmi kutoka Geita Gold FC imetangaza kwamba wameachana na mchezaji huyo, na barua hiyo imeandikwa kutoka halmashauri ya mji wa Geita ambayo inasema Geita Gold Football Club GGFC. Wametoa barua hiyo na wanaandika kama ifuatavyo, wanasema George Enoch Mpole, mchezaji wa Geita Gold FC, sanduku la posta wameandika hapo Geita. Baadaye wameandika Yahusu. Kwa Yahusu wamesema kuwa mchezaji huru, Yahusu kuwa mchezaji huru. Ndio barua ilivyoandikwa kwamba George Mpole yuko huru, kwa maana barua jinsi ambavyo wameweza kuiandika, yahusu kuwa mchezaji huru. Hii barua inaenda kwa George Mpole. Wanaanza kwa kuandika hivi: husika na mada tajwa hapo juu, uongozi wa klabu ya Geita Gold inakutaarifu rasmi kwamba mkataba wako wa ajira kati ya klabu na wewe umemalizika rasmi leo baada ya pande mbili kukubaliana na uko huru kujiunga na klabu yoyote kuanzia leo. Tunachukua fursa hii pia kukushukuru kwa kazi na ushirikiano wa utendaji mzuri ulioonyesha kwa klabu kwa kipindi chote tangu tumekuwa pamoja mpaka tulipokubaliana kusitisha mkataba wetu. Pia tunakutakia kila laheri katika maisha yako ya mpira wa miguu. Kwa kumalizia, anasema wako katika maendeleo ya soka. Michezo ni afya, michezo ni ajira. Hiyo ni barua ambayo imetoka halmashauri ya mji wa Geita ambayo imeandikwa na Ramadhani A Bukambu ambaye kaandika hiyo barua akiwa ni mtendaji msaidizi wa Geita Gold FC, kwa maana Geita Gold Football Club, ikiwa imeandika hivyo. Na pengine inawezekana ukawa umesahau au umemsahau George Mpole. Huyu ni mchezaji ambaye amekuwa mfungaji bora wa msimu wa 2021-22, lakini mara baada ya kuwa mfungaji bora kukawa na mvutano kati yake na timu ya Geita Gold FC. Mara baada ya msimu unaanza tu, Mpole akaonekana yuko nyumbani kwao Mbeya, na kikubwa ambacho alikizungumza ni kwamba walikuwa hawajafikia mwafaka na klabu yake ya Geita Gold FC, licha ya kwamba kulikuwa na taarifa nyingi ambazo zilikuwa zinazungumzia kuhusiana na George Mpole pengine kujiunga na timu zingine. Mfano Simba ilisemekana alikuwa anamhitaji, walikuwa wanahitaji huduma yake. Yanga walikuwa wanahitaji huduma yake. Pia Azam FC walikuwa wanahitaji huduma yake, na baadhi ya timu kutoka nje ya Tanzania zilikuwa wanahitaji huduma ya George Mpole. Kwa hivyo watu wanasema pengine alikuwa anasubiria ofa hiyo, lakini mara baada ya dirisha la usajili kufungwa bado akaonekana bado akiwa yuko Mbeya, lakini baadaye akatafutwa na akaeleza nini ambacho kimemsababisha endelee kuwa Mbeya. Ni kwa sababu kuna mambo ambayo ndani ya klabu ya Geita Gold FC walikuwa hawajakubaliana vizuri na alikuwa hawajakamilisha yale makubaliano ambayo walikuwa wameyazungumza. Kwa hivyo alijaribu kuwaonyesha kwamba mpaka watengeneze au wakamilishe yale makubaliano ambayo walikuwa wamefikia ndipo anaweza kujiunga na klabu ya Geita Gold FC. Sasa kakaa kwa muda fulani, ndipo ambapo ikafikia hatua itabidi aje Dar es Salaam. Kuna mchezo ambao Geita Gold FC, kama nitakuwa nakumbuka vizuri, kwa anacheza na KMC. Kwa hivyo ikabidi asafiri kutoka Geita na kuja kucheza mchezo wake katika dimba la Mkapa. Wakati huo huo siku hiyo alisema kwamba yuko Mbeya, lakini kumbe haikujulikana alikuwa Mbeya, lakini watu wakaanza kushangaa tu kumuona George Mpole yuko kwenye dimba la Mkapa, akajiuliza pengine amepanda mwewe na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo mgogoro wa Geita na George Mpole ulianza toka msimu unaanza mpaka nusu sasa msimu wanakubaliana kuachana. Lakini katikati ya msimu pia baada ya michezo kadhaa kuchezwa, George Mpole akaonekana kutoweka kwenye klabu, na mchezo ambao ulileta changamoto ya kuto kujua Mpole uko wapi ni mchezo ambao alicheza Geita dhidi ya Coastal Union, mchezo ambao ulichezewa Tanga. Mpole kaonekana kama amepotea. Viongozi wa Geita Gold FC wakaanza kuuliza Mpole uko sehemu gani, simu zake zikawa hazipatikani, ndugu na jamaa walikuwa wanasema hawajui alipo. Kwa hivyo mara baada sisi kama waandishi wa habari nikiwepo mimi ambaye niliongea na mwenyekiti wa Geita Gold FC, akasema kama unajua popote pale lipo Mpole basi mwambie tunamhitaji arudi kwenye timu yetu, na kama kuna chochote basi tuambie ni nini ambacho kinaendelea huko, lakini tunahitaji arudi kwenye majukumu yake ya kikazi, kwenye mkataba wake ambao anatakiwa kuendelea kuutumikia. Kwa hivyo ni jambo ambalo likawa linaendelea kati ya Geita Gold FC na George Mpole. Mwisho wa siku mvutano ukaenda ukaenda ukaenda, Geita wakawa na msimamo wake wa kumhitaji Mpole aende kwenye klabu yake kumaliza mkataba wake, lakini mwisho wa siku taarifa zikasikika kwamba George Mpole mwenyewe akatoa taarifa kwamba alikuwa anadai mshahara, alikuwa anaumwa, yuko Mbeya baada ya kutoka kwenye timu ya baada ya kutoka katika mchezo wa Coastal Union ambao alicheza pale Mkwakwani, akapata changamoto ya kiafya na akasema kwamba alienda kujitibu na madaktari ambao wapo Geita walikuwa hawatoshi kumtibu, kwa hivyo akaenda kujitibu kwenye hospitali kubwa sana, na alisema mengi sana ikiwepo kuto kupata mshahara, lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao walipata mshahara wakiwa wanaumwa, lakini yeye kwa sababu alikuwa anaumwa alikuwa hapati kile kitu ambacho kinastahili. Lakini upande wa Geita Gold FC wao walisema kwamba Mpole ameondoka Geita Gold FC bila taarifa yoyote. Na kama ni uhitaji wa madaktari pale Geita, kuna madaktari na wana hospitali yao rasmi ambayo ina madaktari full, lakini yeye akasema hata madaktari ambao wapo kwenye ile hospitali waliopo ndani ya klabu hiyo hawana sifa za kutosha kuwa madaktari. Kwa hiyo hayo ndio ambayo aliyasema George Mpole. Lakini mwisho siku mvutano hapa na pale ikafikia hatua Mpole itabidi arudi tena Geita akakutane na uongozi wa Geita Gold FC, kitu ambacho kila mmoja akashuhudia kumwona Mpole yupo kwenye klabu. Lakini kitu ambacho kinaendelea, walifikia wapi ni kwamba walikubaliana arudi kwenye klabu, lakini mwisho siku taarifa imetoka kwamba mkataba na Mpole umefikia mwisho ndani ya Geita Gold FC. Kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine ni kitu cha kawaida katika mpira wa miguu. Mkataba kuisha ni kitu cha kawaida, na umetoa taarifa rasmi kwamba mkataba umeisha, lakini kunawezekana kuwa na maswali mengi kwamba pengine ule mvutano ambao ulikuwa unapita kipindi cha nyuma, kuna baadhi ya vitu havikuwa sawa na vitu vingine kama hivyo. Bila shaka ni kwamba tutaendelea kumtafuta, lakini kwa sababu hii ni breaking news, tutatoa kwanza taarifa kuhusiana na barua ambayo imetolewa na Geita Gold FC, lakini baadaye naamini tutaenda kumtafuta George Mpole au tutamtafuta mwenyekiti au uongozi wa Geita Gold FC wazungumze makubaliano haya yamefikiwa kwa kiwango gani, kila pande zimeridhika na mkataba umeisha. Je, yale madai pengine mchezaji alikuwa nayo ndani ya klabu yakoje na vitu vingine kama hivyo. Lakini ni hivyo, nitaka nikupe taarifa tu kuhusiana na George Mpole kwamba amemaliza mkataba wake ndani ya Geita Gold FC. Kama ni klabu basi iko huru, klabu nyingine iwe ndani na nje ya nchi inaweza kumsaini Geita George Mpole kwenda kucheza nje ya Geita, timu ambayo alikuwa anachezea. Kumbuka Geita Gold FC kabla hajajiunga na Geita Gold FC alikuwa ametoka Polisi Tanzania, ndipo akajiunga na Geita Gold FC. Sasa yuko huru, timu yoyote inaweza kumsajili akiwa yuko huru. Ndio habari ambayo sasa hivi naweza kuambia inazidi kupasua vichwa vya watu. George Mpole, malalamiko ya kutokulipwa mshahara, haki zake za usajili vipi alilipwa, vyote hivyo vitawekwa wazi Kwa kupitia George Mpole au uongozi wa Geita Gold FC au wawakilishi wao katika engo tofauti. Jina langu naitwa Lugano Israel. Endelea kufuatilia Lughie Sports ambayo inakupa nafasi ya kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa nyumbani Tanzania, nje ya mipaka.